Kuna nini?
Mbona yule tajiri alikuitia askari?
Kwa sababu nilimtandika.
Hapana, aliambia nini maaskari?
Aliwaambia nilimteka nyara mtoto wake.
Baas, nimejua la kufanya.
Unaenda kufanya nini?
Usijali, unatoka jela.
Madenge, umenipigia simu. Mimi hata nilishindwa kuenda kulala vile nilikuambia naoga nilale. Nilioga tu lakini kulala hakuna usingizi. Nilishindwa kulala nikijua kuna tatizo kubwa sana ambalo linahitaji umakini wetu.
Ndiyo, nilikupigia punde tu nilipotoka jela. Umefanya vizuri sana ku.
Ah, usijali. Hiyo time ulinipigia simu hata nilikuwa nishafika hapa. Nilikuwa na wazo kama lako tu.
Ulikuwa wapi Madenge?
Nilikuwa nimeenda kumwona baba.
Alikwambiaje?
Alisema eti anataka kubadilika na asaidie familia yake.
Huyo anaongea hivyo kwa sababu haoni pombe pale ndani.
Hata nilimwambia hivyo pia. Lakini labda jela itambadilisha.
Hilo ni jambo gumu sana kwake. Nimesikia mkiongea kuhusu nini hiyo?
Tunataka kuenda kumtafuta Amina.
Nyinyi mmekuwa wenda wazimu? Mtu amekuja hapa akatushambulia, akatishia familia yako Bakari, na bado mnataka kumsaidia?
Hapana mam, hatumsaidii tu vile unadhani. Tunasaidia baba pia, kisha tunajisaidia sisi wenyewe. Tunasaidia ndugu ya Bakari hapa, ambaye ulisikia yule tajiri akimtishia maisha.
Hao mnawasaidiaje?
Haya, plan ni hii. Tukipata mtoto wa tajiri, baba atafunguliwa, sio? Kisha ndugu ya Bakari, ye pia hatakuwa hatarini, kwa sababu vile alimtishia maisha, tukipata mtoto wake atawacha kumuinda ndugu ya Bakari.
Hapana, nimekataa. Na kama hamniheshimu mimi, basi nenda mkamsaidia tajiri huyo. Mkimpata mtoto huyo, atasema ni kweli sisi tuliomteka nyara na tutaenda jela sote. La muhimu sasa hivi ni maombi, na Mungu atasaidia baba yako atoke jela.
Lakini mam, si Mungu anasaidia mtu anayejisaidia.
Hapana, nimekataa.
Ni wiki moja sasa na mtoto wangu hajapatikana. Nina uhakika gani kuwa ni maskini wale waliomteka nyara lakini?
Hapa nahatarisha maisha ya msichana wangu. Inabidi nitafute njia nyingine.
Mkubwa, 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 unaonekana mwingi wa mawazo. Nimekuwa nikikuongelesha kwa muda mrefu, lakini haujakuwa ukinisikia mkubwa.
Nitakosa aje kuwa na mawazo ilhali kinda wangu hayuko nyumbani?
Pole, pole, pole sana mkubwa.
Usiwahi niuliza swali kama hilo. Umesikia?
Ndiyo mkubwa.
Ulipea mkuu wa maaskari pesa nilizokupa?
Ndiyo, niliwamwagia pesa vile ulivyosema.
Uliwaambia nilivyosema?
Ndiyo mkubwa. Niliwaambia wahakikishe kwamba baba ya Madenge hatawahi ona jua tena. Wahakikishe haoni jua hata kama ni kumweka ndani ya shimo.
Sawa. Sasa tunaenda katika kituo cha habari kuchapisha ripoti pia.
Sawa sawa, sawa sawa mkubwa.